Umenistua. Mbona mapema hivi? Mbona umewahi kutoka kazini?
Mke wangu, nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi? Kwa sababu gani?
Mimi hata sijui. Nimefika tu asubuhi nikaitwa kwenye ofisi ya secretary. Secretary ananikabidhi barua, kuisoma ni kwamba nimefukuzwa kazi. Na mimi kwa hasira nikachana ile barua nikatupa. Nimerudi mke wangu.
Tutaishije?
Mama, Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
Alafu usinichanganye na mambo yako ya kirokore. Wakati hujaokoka ulikuwa hauko hivyo. Ulikuwa unachapa kazi, ulikuwa unafanya kazi. Lakini sasa hivi toka umeokoka umekuwa mvivu, hutaki kwenda kazini. Kila wakati nataka kuomba, kila wakati nataka kuomba. Hivi unataka si tuishije? Au tutakula maombi? Hebu toka bwana, usinichanganye. Toka hapa, ushaniharibia siku. Nenda huko.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi.
Yaani watu wengine bwana, eti nimeokoka anaacha kazi. Anaacha kazi. Alafu watu nakulaje? Hivi hajui kama mimi na mtoto mdogo tutakula nini? Maombi. We baba, naomba hela. Nataka kwenda sokoni kufanya mahemezi.
Kwa hiyo basi baadaye nitamwagiza Vai ili aende kwa nani, kwa yule rafiki yangu.
Hapa habari za Vai zinakujaje? Nataka hela baba, nataka hela.
Kwani Vai, kwani kile cha jana nani chakula cha jana kwani kilisha chote sikipo?
Kwa hiyo unataka wewe mtoto ale kiporo?
Kiporo huyo ali kiporo, tutakula sisi kiporo, lakini huyu si ananyonya.
Mimi sitakiwi kula kiporo kwa sababu mimi namnyonyesha mtoto, sawa? Sitaki kula kiporo. Nataka vya leo leo baba.
Mungu atasaidia nitapata.
Hivi Mungu atasaidia ndo tutakula hizo habari zako hizo? Hivi unajua unanichanganya sana na ulokole wako wewe. Kinachonihusu baba ni pesa. Hapa pesa tu, niende sokoni nikafanye mahemezi mtoto apate kula. Sawa? Nataka leo uchague kati yangu mimi au wewe ulokole wako, kwa sababu haiwezekani, nimeshachoka.
Yesu namtaka na wewe nakutaka.
Tazama sasa hivi hatuna chochote humu ndani chakula. Mtoto huyu hapa hana chakula. Unaniambia vitu vya jana, mimi nile viporo. Sihitaji viporo, sihitaji nini. Nataka uchague kati yangu mimi au ulokole wako, ni nani utakayemtaka? Unamchagua nani? Niambie leo.
Kwani ulokole una tatizo gani?
Una tatizo kwa sababu umefukuzwa kazi kwa sababu ya ulokole wako. Una tatizo gani wakati umefukuzwa kazi kwa sababu ya ulokole? Nataka uchague leo. Chagua kitu hiki kimoja kati yangu mimi au ulokole wako. Kwa sababu ukiacha ulokole utaenda kutafuta kazi na utapata kazi. Sisi tutaishi maisha ya raha. Lakini ukiendelea na huo ulokole wako sisi tutaishi na nini? Tutaishi kwa maombi?
Hapana mke wangu.
Au tutakula ulokole wako?
Wewe nakutaka na Yesu namtaka.
Na wewe unanichanganya tu.
Vai, usimchukie shangazi yako. Yatakwisha. Vai, kwani shangazi yako alikwambia anaenda wapi?
Sijui.
Wakati anakuachia mtoto kwani alisema anaenda wapi? Unanificha? Vai, unanificha? Mama Tanzanite, ulikuwa wapi?
Hayakuhusu.
Yaani kweli unamwacha mtoto mdogo kweli Mama Tanzanite? Kweli mtoto huyo ananyonya unamwacha kweli? Ulienda wapi Mama Tanzanite?
Ulinipa hela nilipokuomba hela ulinipa? Kwani nikimwacha mtoto nilipomwacha amekufa? Amekufa huyo mtoto?
Ananyonya huyu miezi 6 Mama Tanzanite kweli?
Hujanipa hela. Ulitaka mimi nifanyeje? Bora tu niende nikatembee tembee huko nilikuwa nimeenda kutembea.
Ndio unamwacha mtoto kweli?
Maana baba, mtembezi anapotembea hawezi kutoka bure. Ndio maana nilienda kutembea tembea huko ili hata kama nikiokota chochote sawa.
Mama Tanzanite, kupenda fedha ni chanzo cha mabaya yote.
We baba we, fedha jawabu la mambo yote. Acha kunizingua mimi hapa, nishakuchoka na ulokole wako. We baba wewe, nikwambie kitu, unanitaka mimi? Acha ulokole wako, achana na huyo Yesu wako. Ukimwacha Yesu mimi utanipata. Kama unamng'ang'ania huyo Yesu, mimi ndo nakuacha mazima. Usinivuruge.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula nawe sonwabile siyathandana. Ayibazamile uzohlukanisa ayibahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula jabula. Asibe happy muntu, asibe happy, sibe munye, asibe happy muntu.
Mungu, ulisema mimi mwanamume ni kichwa cha mke, na uliagiza mwanamume atamtawala mwanamke. Nimeamua kukufuata wewe Yesu Kristo. Nimeamua kuokoka. Mungu, leta amani kwenye ndoa yangu. Leta amani Mungu.
15. Mpende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Namshukuru Yesu Kristo.
Leo umekaa kinyonge, mawazo sana, shida nini?
Kaa hapa nikwambie. Faraja,
Naam.
baada ya kuokoka,
Ndio.
unafahamu nilifukuzwa kazi.
Ndio.
Sasa baada tu ya kufukuzwa kazi, mke wangu hanielewi, yani imekuwa ni kelele ndani, magomvi, yani hakuna amani, hakuna furaha, yani ndoa imekuwa ni chungu kama sikina sifongo. Hapa niko njia panda.
Naam.
Mke anasema hivi, niachane na wokovu ili niendelee kuwa naye yeye. Yaani nimwache Yesu niendelee kuwa naye yeye, au niendelee na Yesu halafu niachane na yeye. Sasa hapo nawaza Huyu ni mke wangu na ninampenda sana. Yesu nampenda sana. Yaani toka mimi nimeokoka, yani Yesu kadaka moyo wangu, nampenda sana Yesu. Sasa hapa mimi nifanyeje? Mtumishi wa Mungu nifanyeje?
Onefive.
Faraja.
Tafadhali nakuomba usimwache Mungu kwa sababu ya mtu, lakini mwache mtu kwa sababu ya Mungu.
Point. Point. Simu ya kazini.
Sawa, hebu ipokee.
Halo bosi. Salama, shikamoo. Niko tayari bosi. Nirudi kazini.
Oya, oya, drink. Drink garri. So that your brain go come down. I dey smoke you.
Jumatatu tu bosi nakuja. Faraja. Kule walikonifukuza bosi mwenyewe, yani director mwenyewe ndo namba yake ya director mwenyewe boss anataka nirudi kazini.
Amen. Kazi njema. Amini kuwa Mungu anaweza.
Walinifanyia figisu, yani hapo watapiga goti. Yani watapiga goti mbele ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yani wewe unamwandalia kitanzi mtoto wa Yesu Kristo, kitanzi kitakufunga mwenyewe kazini.
Safi sana.
Ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unakuja kwangu au huko?
Kuja kwako.
Twende kwenye maombi.
Twende kanisani. Ndio.
Twende. Huku au huku tunapitia.
Hawa twende.
Hello. Ndio mimi Onefive. Niliwahi kuleta application na interview nimeshafanya tayari. We. Nimepata kazi. Yaani nianze kazi Jumatatu. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Niko tayari. Yaani good news. Ngoja nimfuate mke wangu. Leo nampelekea habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo nina
Au macho yangu sielewi.
Binti Sayuni, leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Mtii mmeo kama kumtii Kristo.
Tumbo, naomba msaada. Tumbo linauma. Jamani, tumbo linauma. Tumbo.
My wife.
Tumbo linaniuma jamani. Oh, tumbo linaniuma. Tumbo, tumbo, tumbo.
Mama Tanzanite, shida nini? Umepatwa na nini Mama Tanzanite? Imekuwa kwaje?
Tumbo linauma.
Naomba mkono. Mungu wa mbinguni akusamehe maovu yako yote, akuponye hilo tumbo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi. Mungu, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ninatamka uponyaji juu ya binti Sayuni. Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu. Tumbo kaa kimya katika jina la Yesu. Amen. Amka, umepona. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Kwa kweli maumivu yaliyokuwepo yamekata kabisa.
Umeamini sasa kwamba Yesu Kristo yupo na anatenda kazi.
Nimeamini kabisa.
Uko tayari kumpa maisha yako?
Niko tayari.
Uko tayari nikuongoze sala ya toba?
Niko tayari.
Safi. Lakini nina good news na habari njema. Mungu ni wa ajabu. Wakati naingia hapa, nimeingia na shangwe kama lote. Nina habari njema. Nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba kule kazini walikonifukuza wamenirudisha, lakini kuna mahali nilipelekaga application na kwenyewe wamenipigia simu wananiambia nikaanze kazi Jumatatu. Sasa hapa nawaza sijui nirudi kule kazini ambapo walinifukuza, sijui niende kwenye kazi mpya. Sijui unanishaurije?
Kwanza namshukuru Mungu. Nasema Mungu asante kwa sababu nilikuwa siamini hivi vitu, lakini sasa nimekuamini kwamba wewe Mungu upo. Alafu pia kitu kingine ninakushauri mume wangu, tumuombe kwanza Mungu atufunulie sehemu sahihi ya wewe kufanya kazi.
Sio kwamba nirudi pale ambapo walinifukuza nikawadhihirishia kabisa kwamba Yesu yupo.
Hapana. Unayepaswa kumtukuza ni Mungu na unayepaswa kuongea naye ni Mungu, sio wanadamu. Ongea kwanza na Mungu, tuongee naye Mungu akitupa sehemu sahihi ndipo uende.
Ndio maana mimi nilikuwa nasema wewe ni binti Sayuni. Yaani ulikuwa hujaokoka lakini umeokoka. Yaani nilikuwa nasubiri tu siku moja umkiri Yesu kwa kinywa chako, yeye ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, na moyoni mwako uamini yeye ni Bwana. Si unaona, yani mara hii tu umesema kwamba niko tayari, halafu unapata hekima, una hekima wewe. Una hekima wewe.
Amina, utukufu kwa Mungu.
Piga magoti nikuongoze sala toba nisije nikasahau.